Nishtukize kabisa.
Mm.
Nyie mmevaa?
Mm.
Kama nilivyokuwa nimetoa taarifa ya kuwa baada ya mizunguko mingi ya kufuatilia mwenendo wa hali ya maambukizi ya ugonjwa wa corona katika mkoa wetu, na baada ya mafuriko ambapo pia nilipata nafasi ya kukutana na makundi mengi ya wananchi, baada ya hapo niliona pengine ni vizuri na mimi nikapima kuangalia afya yangu iko katika hali gani. Lakini pia kabla ya hapo niliona mwitikio wa wananchi baada ya kutangaza kwamba familia za mkoa wa Kilimanjaro zipunguze uwezekano wa kuleta misiba nyumbani na hasa misiba mikubwa, na kwamba endapo itabidi sana mtu kuja nyumbani, basi akifika Same kwa upande wa kutokea Dar es Salaam ama akifika Kia kwa upande wa Siha na Hai, basi aangaliwe afya yake ile ya kawaida, ile homa, na ndipo aruhusiwe kuendelea na safari kuja huku. Ninategemea kwamba wakuu wa wilaya pamoja na kamati zao za usalama wameendelea na zoezi hili katika maeneo yao, na kwamba wananchi wote wanaoingia tunakuwa na uhakika kwa asilimia kubwa kwamba wako salama. Hata hivyo, takwa la kupima unapoingia Same ama Kia kwa upande wa Siha na Hai lilionekana kuleta hofu miongoni mwa wananchi. Hizi hofu na hali halisi ya mwenendo wa maisha ya watu katika shughuli zetu za kila siku bila kujikinga, na nikijua kabisa jinsi kazi yangu inavyohusisha mwingiliano mkubwa na watu, niliamua kupima. Sasa nimepima na matokeo yamekuja na yameonyesha kuwa nimeambukizwa virusi vya corona. Mimi mwenyewe sioni dalili za ugonjwa, sina homa, sikohoi wala sina kingine chochote isipokuwa vipimo vimeonyeshwa hivyo. Na kwa hiyo hii ni dalili kwamba watu wengi tunaweza kuwa tunatembea tukifikiri kwamba tuko salama, lakini kumbe hatuko salama. Kwa hiyo kupima kwa hiari ni muhimu sana. Kwa sababu hiyo siwezi kujua kwamba niliambukizwa lini au nimeipata lini au nimepambana nayo kwa muda gani, kwa sababu nilienda tu kupima bila kuwa na dalili zozote isipokuwa ule mwingiliano mkubwa sana na watu. Ninaona kabisa kwamba kuna haja ya watu kupima na kujijua hali zao. Baada ya kujua hivi, ninapenda kutumia nafasi hii kuwaomba watu wote kuuchukulia ugonjwa huu kama magonjwa mengine ya kawaida kabisa. Ugonjwa umekuja na ugonjwa umekuja na msisitizo wa utaratibu tu wa maisha, usafi, kunawa mikono, kukaa mbali na mtu, kuvaa barakoa kwa maana ya kujikinga na kujikinga na kuwakinga wengine, na kutumia kinga mbadala ambazo wote tumeanza kuzitumia na kujaribu. Kwa mfano, kunywa maji ya uvuguvugu au ya moto yenye limau, yenye tangawizi, kujifukiza. Watu wengi wamefanya na nimesoma soma kwenye mitandao na nikaona kwamba kweli kumbe inafanya kazi. Haya yote ni mambo muhimu sana kwa utunzaji wa afya zetu. Ninaomba watu wote na hasa wakazi wa mkoa wa Kilimanjaro tuzingatie haya masharti ambayo tunapewa. Nilipopita masokoni nimeona jinsi ambavyo, na mpaka sasa ninatuma watu sokoni kuninunulia hiki na kile, ninaona bado watu hawajazingatia kuvaa barakoa, bado watu tunakaa karibu karibu. Na mimi hata kama nilikuwa sina dalili za ugonjwa, lakini niliona ninapoenda kwenye makundi makubwa ya watu kuna kitu nilikuwa naona kama kinaniingia ambacho kilikuwa kinanipa hisia fulani kwamba huenda kuna tatizo. Kwa hiyo uzoefu wangu mfupi wa kuishi na maambukizi haya, ninafikiri kuna tija kubwa kwa wagonjwa pia kutunzwa nyumbani kuliko kwenye vituo ambapo tulifikiri awali inafaa. Ninasema hivi kwa sababu kama mwanafamilia mmoja ameambukizwa nje au ndani, uwezekano kwamba ameambukiza wa nyumbani kwake ni mkubwa. Kwa hiyo kama tumeambukizana pale ndani ama mtu mwingine mmoja amekuja ametuambukiza, tukianza kutunzana pale nyumbani, kwanza inatupunguzia gharama, lakini pia inatusaidia kuimarishana kama familia kuliko mmoja wetu akitengwa kama vile ni kitu kigumu sana. Mimi nimejaribu hapa katikati kuwaonyesha watu wote ambao walikuja karibu na mimi kwamba nimepima, je, ikija nina maambukizi?
Unaonaje? Haiwezekani mkuu, huwezi kuwa umeambukizwa alafu uwe hivi. Sasa niweje? Hakuna shida, hakuna homa, hakuna kohozi, hakuna kutetereka. Nadhani tunahitaji tu kujifunza pia kupokea mambo magumu na kuyakubali kwamba yanaweza kutukuta katika maisha yetu na tukapambana nayo kadiri inavyofaa. Naomba kuwatia moyo watu wote kwamba ugonjwa huu umewahi kutokea. Pia nimezungumza sana na watu wa afya bila kuwaambia kama mimi na maambukizi au la. Wanakuambia, daktari mmoja wa mifugo akaniambia 2003 tulipata corona lakini ya mifugo, anasema iliua sana mbuzi. Yale mafua ya kuku yaliua kuku, yaliua pia watu. Kulikuja kutokea pia mafua ya nyama ya ng'ombe na wakati fulani nyama ya nguruwe. Na hasa inaanziaga hivyo hapo kwenye nchi za baridi, alafu inahamia huku kwetu. Kuna mijadala mirefu sana mtandaoni. Kwa mfano, kuna wanataaluma wawili kutoka Nigeria ambao nimeona wanajaribu kusema kwamba huyu corona atakuwa ni kitu kingine ambacho nchi zile kubwa ambazo zilianza na ugonjwa huenda zinaficha, lakini sisi hatujui. Lakini hoja yao ni hivi kwamba kama corona anatokana na nchi za baridi, asingeweza kupona kwenye nchi za joto. Kwa hiyo mtu akija kwenye nchi ya joto, moja kwa moja kidudu kingekufa hata akikohoa tu. Na ndivyo mimi nilivyokuwa nafikiri pia tangu mwanzo kwamba kule Ulaya kunakuwa na hizi homa za mafua kali sana. Sisi tunapata huku, ukisema unaumwa mafua watu wanakucheka, sababu wanaona mafua ni kitu cha kuja na kupita. Lakini wenzetu kwa sababu ya hali ya hewa ya kwao wanapata mafua halisi na yanakuwa makali sana aina hii, na mara nyingi sana wazee hufariki karibu kila msimu wa baridi. Na ndio maana unaona msimu wa baridi kwao huwa unakuwa msimu mzuri watu kuja huku kutalii kwa ajili ya kubadilisha mazingira na kukaa mpaka wapate unafuu ndipo warudi kwao, ambao ni kitu kizuri tu kibinadamu. Dunia ingekuwa inaendeshwa namna hiyo, ingekuwa vizuri tu. Wakati wa baridi tunahamia kwenye maeneo ya joto, wakati wa joto tunahamia kwenye, anayetaka kwenye baridi aende kwenye baridi na vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo hii inaonekana kama imekuja na mtanzuka fulani hivi wa kidunia. Wengine wanasema ni vita kuu ya tatu ya dunia, wengine wanasema ni vita ya kibiolojia, kwamba watu wanatumia sayansi ya kibiolojia kuangamiza wengine na kadhalika. Lakini madaktari wa wanyama na wa binadamu wanakuambia kwamba ziko korona za aina mbalimbali huwa zinatokea. Sasa hapa pia kuna mtanzuka kati ya korona na COVID-19. Kama ni kitu kimoja au ni vitu viwili tofauti. Huo nao ni mjadala utaendelea na tutaendelea kusikia. Kwa sasa mimi naomba kuwaambia Watanzania kwamba nilipima kwa hiari kwa ajili tu ya kuona nimeingiliana sana na watu na tunaambiwa tusiingiliane, na kumbe kweli nimefanya tu kwa hiari. Hata nilipomuita mganga mkuu akaniambia, kwani mkuu kuna nini? Nikamwambia hizi kazi tumefanya fanya hapa katikati, tumekuwa sisi tangu tufanye ile mbio zile za dunia, tumekuwa na watu wengi sana. Tumefanya wakati ugonjwa huu ulishaanza, virusi vilishaanza kusambaa kidogo, lakini sio kwa nguvu sana. Lakini mwingiliano huo kuanzia wakati huo mpaka sasa kwa kweli haujasimama. Hapa katikati tena kukawa na nzige, tukapita pita huko kuangalia shida ni nini. Baadaye tumeenda mipakani, tumerudi, kuna mafuriko, kuna maji, kuna nini. Kuna mwingiliano mkubwa sana wa watu. Kwa hiyo uwezekano kwamba watumishi wengi ambao tunashughulika na watu huenda hata tumeambukizwa. Na nimemwomba sana mganga mkuu ajitahidi kuchukua majina ya watu wote ambao nilikutana nao, wachukue vipimo, waende wapime, alafu tukishajua matokeo ya kila mtu, utaratibu wa kuhakikisha wako wachache ambao wamekwisha pima, wameshachukua vipimo, na wako wengine ambao hawajaambukizwa na mimi na niko nao karibu sana. Kwa hiyo tunashukuru kwa wale, lakini wengine sasa wachukuliwe vipimo, tufahamu na tusione vibaya kabisa kusema nimeambukizwa kitu hiki, nimepima, nimepata majibu haya na ninaishi nayo kwa matumaini kwamba nitaweza kushindana nayo. Ninaamini kwamba ukichukua tahadhari mapema, hizi zote ambazo tunaambiwa, ukatumia ule utaratibu na ukapata muda wa kupumzika, kwa sababu una tabia ya kushambulia. Hata mafua ya kawaida yana tabia ya kushambulia nguvu ya mwili. Kwa mwili unaanza kuuma, unasikia joto, unasikia homa, unasikia hivi, inasikia kwamba inasumbua sana. Kwa ninawaomba wananchi wote wa mkoa wa Kilimanjaro pamoja na Watanzania wale ambao watapata taarifa hii, tujue hili na mkubaliane na mimi kwamba kuanzia Jumatatu nimetoa siku 14. Lakini hizo ni za baada ya matokeo tu. Sio za Za halisi, sababu huenda nimekuwa nayo kwa muda mrefu, huenda nimenayo kwa muda mfupi, hata mimi mwenyewe sijui wala siwezi kufuatilia wala haina maana. Yenye maana sasa ni kwamba nimepatikana na maambukizi hayo, na dawa yake kubwa ni kupumzika na kutumia dawa ya maumivu endapo kichwa kitauma au majimaji. Haya ndio hayo najitahidi kunywa sana na kujifukiza kidogo. Mimi bado sijafanya hiyo ya kujifukiza, lakini ikibidi nitafanya. Asanteni sana.